Melita, usafi wa moyo wangu ni sawa na mtu ambaye ametua boriti katika mboni zake, na uzuri wako hakuna mtu yoyote ambaye atatambua thamani yake katika kijiji hichi zaidi yangu mimi.
We Raki muongo.
Hapana Melita, nakupenda sana sana, zaidi ya sana.
Nakupenda pia.
Sasa mimi naona nikuache hapa, tunaona baadaye.
Mbona umeniacha mbali sana?
Ah bwana, unataka nifike mpaka kule mama yako anione? Tunaona baadaye.
Kijana, njia unayopita sio sahihi. Badilisha njia, utapotea.
Mimi mpango kazi inanuma.
Mwana njaa. Kwa hiyo sasa
Nakaa hapa hapa tu nikie.
kwa hiyo chai nikutengee.
Mwanaume si nimeondoka siku ile sijakunywa chai.
Yaani mtoto unadeka wewe.
Kwa hiyo
Niambie rafiki yangu.
wacha tu mimi niende nyumbani mwenzangu, nimechoka leo, nimechota maji mpaka kichwa kinauma.
Unataka uniambie utakuja leo? Kwani sije wewe?
Lazima nije.
Si umeenda mna
Mimi tena kwa kula wewe tena.
Basi sawa, lakini leo mtoto anataka kuonana na Raki.
Haya mama Raki.
Umeanza hivyo.
Niache niende.
Haya, baadaye. Haya.
Melita, unajua mwanamke mzuri ni yule ambaye anamfanya mwanaume wake ahisi amekamilika katika kila idara.
Nafurahi kusikia maneno yako matamu.
Usijali, nitakuwa na wewe milele daima.
Unajua Raki, muda mwingine natamani nikupe kila kitu kwenye mwili wangu, lakini sio moyo, kwa sababu moyo ndipo ulipo wewe. Nakupenda sana Raki.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Raki, naomba niende, muda umeenda sana.
Mapema yote haya.
Si unajua mama sasa hivi yaani ana shida.
Sawa basi, jioni basi au? Ni kitendo cha dakika 5 sana. Umeelewa? Huwezi kuchelewa.
Raki, mama ana taabu, mimi ameniambia niwahi mtoni.
Mimi sinakwambia leo tuchelewe. Kitu cha dakika 5 tu tunakaa kidogo tu. Sasa unategemea mimi nikae kama swali.
Nakwambia kesho, mimi nakwambia kesho.
Kila siku kesho, kila siku kesho. Lini sasa
Bana, lakini kesho mama atagomba, mimi nachelewa.
kesho kesho hizo kesho mpaka lini Melita? Unajua wewe ndio mpenzi wangu, mimi nafikiri utamaliza nani shida zangu ambazo.
Kai sana. Wewe mama atagomba, mama mimi nikiumwa alafu.
Yaani Melita tumeshapita, sasa tukikaa hapa nje ndio muda unazidi kwenda.
Wewe mama atajua. Raki bana.
Wewe usifanye tunachotaka kufanya. Sawa?
Sasa mbona hivyo? Yaani mimi umeniweka muda wote, mimi simekwambia nachelewa mtoni. Hebu niache, mimi sirudi tena, mama atagomba.
Melita, wewe Melita.
Nikusikize nini? Mimi sitaki, mimi nimekaa muda wote huo.
Twende kuongea ndani, tukaongea ndani.
Wewe mama atagomba maana mimi siendi, sitaki, niache siku nyingine, siendi.
Twende tukaongee ndani.
Wewe mimi nimekaa muda wote.
Wewe Melita. Melita.
Zawadi yetu.
Haya, asante baba.
Hapana mama, ni jukumu letu.
Sawa baba.
Sawa. Sasa atakaporudi fahamishe mimi nimefika.
Sawa, nitamwambia.
Melita mpenzi wangu, naomba unisamehe. Na haikuwa dhamira yangu kufanya vile. Ila kuna kitu ambacho kinanipa wasiwasi. Unajua kuna mzee ambaye ananitokea mara tu baada ya kukutana naye mara nyingi, si chini ya mara 3 au mara 4 sasa. Afadhali labda angekuwa ni mtu namuona anakuja, lakini ananitokea tu. Alafu na maneno ambayo ananipa maneno ya mafumbo.
Kijana, daraja ulilopita limeshavunjika na nina mashaka sana na safari yako wakati wa kurudi.
Mama shikamoo.
Kuwa na wewe upate yako. Halafu wewe baba, yaani iwe mwanzo na mwisho kumfuatilia binti yangu, na ukiendelea hicho nitakachokufanya itakuwa ndio mwanzo na mwisho kuongea mimi na wazazi wako. Shetani wa kijani,
Kwani nimekufanya nini mama?
unalijua.
Yaani mama umezidi kabisa. Tabia gani lakini hii? Umeona ukiniambia mimi itoshi mpaka unyanyue miguu yako uende huko. Yaani mama vitu vingine mimi nakwambiaje mimi sipendi. Yaani kiukweli mama umenikosea. Mimi sijapenda kiukweli. Yaani sitaki.
Melita, Melita, hivi wakati tunaongea kule ndani umeona kwamba wewe hakutoshi uje uongee hapa nje? Unampa nani faida? Na kuuliza wewe unampa nani faida?
Kwa nini upendi kuheshimu hisia zangu? Mama, mapenzi ni hisia na mimi ndio ninayohisi. Yaani mama unatoka hapa unaenda kumtukana yule kijana watu kweli amekukosea kitu gani?
Mimi nimeanza kuona jua kabla yako wewe. Hivi mwanamume maskini yule atakusaidia nini?
Wewe ndio unasema hana mbele wala nyuma, lakini mimi naelewa mbele wapi na nyuma ni wapi. Mama, mwanaume maskini mimi ndio chaguo langu. Huyo tajiri mimi simjui, mimi simtaki mama, mimi sitaki. Na yule ndio nitakayeolewa naye.
Sasa nisikilize nikwambie, labda sija kutoa kwenye tumbo langu hili nikakuonea uchungu siku mbili, kama atakuoa walai vile sio mimi. Pumbavu na nusu.
Pole. Umeumia sana? Mbona umefuata nini? Na wale mnaweza kuamka? Unaweza kukusaidia? Pole sana. Nadhani mpaka hapa nitakuwa nimekusaidia. Si unaelewa njia ya kurudi nyumbani hapa?
Hapana, sipafahamu.
Sasa kama hata hapo upafahamu, kule msituni umefikaje?
Kwa kiukweli nilikuwa nimekunja vitambara. So waliponileta pia sipafahamu, nilijishtukizia tu niko msituni.
Kwa mara mwisho unakumbuka hata umetokea mji gani au kijiji gani?
Ndio,
Umetokea wapi?
sehemu moja inaitwa Munga.
Monga? Mbona sijawahi kusikia hilo jina tangia nimezaliwa mpaka umri uliofikia.
Pasikia, lakini ni sehemu ambayo inafahamika.
Sawa, mimi nitakusaidia. Nyumbani niko mwenyewe, tunaishi peke yangu. Sawa. Twende.
Kwa nini unamng'ang'ania huyu mwanamke endelee kuwepo hapa?
Melita, mpenzi wangu. Yule mwanamke nimemkuta kwa kibaka, alafu akamtelekeza. Kwa hiyo nimeamua kumsaidia kwa tatizo gani?
Mimi Raki, mimi sitaki kabisa. Hivi huyu mwanamke ni wa kusaidiwa kweli?
Nisikize mpenzi wangu. Mimi naomba basi tumsaidie mpaka hali yake itengemae kidogo. Alafu tumruhusu aende nyumbani. Sawa?
Unajua mpenzi wangu, mimi naogopa sije kuingia kwenye mapenzi yetu.
Melita, pale hakuna mwanamke wa kusema labda anaweza kuvunja mapenzi yetu mimi na wewe. Mimi nakupenda wewe. Mimi ni mko wako, niamini. Unaona?
Mama Melita, njia anazopita binti yako si sahihi.
Be baba. Kwa nini?
Inaonekana hujamfahamisha binti yako kwamba sisi ni kina nani.
Hapana baba. Anaelewa kila kitu.
Sisi ni watu wazima, tunaelewa kila kitu. Na huu ni wakati mwafaka kumfahamisha binti yako.
Sawa, nitajitahidi.
Ufanyie kazi.
Melita, hebu kaa pale. Haya, kulikoni? Sina kuuliza wewe kulikoni? Maana umekuja na machozi. Kuna nini uko unakotoka?
No. No, sikutegemea kama Lucky angenifanyia kitendo hicho. No, sikutegemea kama Lucky angeweza kuniumiza.
Endelea.
Mama, nimemkuta Lucky na mwanamke.
Hey! Babu usichekeshe. Ama kweli Waswahili wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Na siku zote nazi haiwezi ikashindana na jiwe. Si nilikwambia kwamba yule sio mwanamume? Eh? Oh, mama, mimi nina hisia sijui nini. Kwa hiyo wewe ndio ulikuwa una hisia na yeye, lakini yeye hakuwa na hisia na wewe. Umemkataa mwanamume mwenye pesa zake, eh? Ukamfuata yule mwanamume suruali. Tena yule sio mwanamume suruali, yule ni mwanamume kaptula. Sasa leo umekushuka.
Utaolewa tu safari hii.
Mzee, kazi yako nimemaliza.
Una hakika kwamba wamefarakana?
Yaani kila kitu kimekwisha. Yaani na uhakika hawatorudiana tena.
Safi sana. Subiri nikupe zawadi yako. Hii hapa.
Sawa, asante.
Haya.
Ukijisikia tena kazi yako, niko tayari.
Sawa, hamna neno.
Mama, niangalie mwanangu vipi?
Umependeza mwanangu. Pia nimefurahi.
Asante sana mamangu. Lakini unavyonijulia sasa.
Lakini hiyo ni zawadi kutoka kwa mchumba wako. Ndio.
Ni mchumba yupi huyo tena?
Mchumba wako mwanangu, ambaye yeye ndo anakuhudumia kila kitu. Kumbuka mwanangu, wewe ni mtu wa mtu. Umenielewa? Tokea utoto. Na ndio maana nikaweza kulea maisha yako wewe. Mimi nisingeweza. Kuna mtu anakuhudumia mwanangu.
Mama, uliona wapi hayo mahusiano? Yaani mimi mwenye mchumba sijui mchumba wangu. Ila wewe mama unamjua. Mama, ni mapenzi gani hayo? Uliona wapi mahusiano hayo?
Mila zetu haziruhusu binti kutafuta mchumba, ila kutafutiwa. Sio anatafuta mwenyewe.
Mama, nataka kujua ni kiasi gani wewe unamuita mchumba sijui amekupa wewe mpaka unataka kumtoa mwanao sadaka.
Melita, unaniambiaje?
Unataka kumuuza mwanao?
Mimi nakuuza?
Ndiyo.
Melita, Melita mwanangu, kwani unataka kuniumbua mama? Kwani unataka kunidhalilisha? Wewe unafikiria mimi ningepata wapi pesa za kukuweza kukulea mimi? Melita mwanangu, usiniumbue. Usinidhalilishe mwanangu. Kumbuka Melita, baba yako alikuwa anakupenda sana. Popote alipoenda alikuwa anaongozana na wewe.
Mwanangu, zamani mimi nilikuwa na mtindo wa kuvua hapa katika mto huu. Siku moja nilikuwa nakaa huko mbele, siku moja mamba akatokea kwa nyuma, kumbe alikuwa anatajua. Basi nikaona sirudi hivi, nikachapa mbio.
Kuzama.
Kuzama unajua mbio za uoga. Mshtuka juu. Haya ndio mazingira halisi ya Afrika. Sasa mtu kama anaharibu hapa mazingira, anachimba chimba hapa, kutoa michanga atupa huku, sio fanyaje, unajua anaharibia uhai wenu. Yeah. Nimwambie mwenye kijiji, kuna mtu anaharibu mazingira. Haya ndio mazingira halisi ya Afrika. Mengine upate.
Lakini umaskini wetu kilikuwa ni kikwazo cha kukuhudumia. Baba yako alikuwa ni mchunga ng'ombe kwa tajiri mmoja.
Naam.
Nimekuja hapa nikumegee mkate kidogo. Ingawaje mkate wenyewe bado mbichi, lakini sina budi, lazima nikumegee.
Mkate gani?
Hii tabia ya kuja na mwanao alafu tukaachia wale watoto wakawa wanacheza pamoja imezua kitu.
Ha? Kitu gani ndugu yangu?
Wajua yule mtoto wa bosi kabla wewe hujaanza kuja na mwanao pale siku za nyuma alikuwa hapendi kula. Lakini tangu mwanao kaja pale mtoto wa bosi anakula.
Sio nakula pamoja?
Ehe, anakula tena, anakula vizuri sana mpaka mama yake amefurahi. Juzi ulivyoondoka na mwanao usiku, mtoto wa bosi yule kasumbua, hakulala.
Wacha wewe.
Alikuwa anamlilia mwanao.
Nimeshaondoka naye.
Umeshaondoka naye. Sasa kumbe analichunguza sana hili swala. Bosi akafikiria sasa kwamba mpango wao ni kutaka huyu binti wa kwako, ehe, wamlee
Mtu wangu mdogo. Ha?
akiwa bado mdogo mpaka atakapokuja kuwa mkubwa, ili ikiwezekana siku za baadaye waje waoane na mtoto wa bosi.
Wacha wewe. Ha? Naangalia kibanda changu. Tajiri kweli aliingia hapa.
Mimi nikaona nisifiche, ngoja nije nikwambie, ili ukijalisikia ili neno lisiwe geni kwako, ukiulizwa ujue namna ya kujieleza.
Sasa ni hivi. Mkate umenimegea swali. Lakini mkate mwenzake ni siagi. Unapaka kama ni siagi ama jemu, halafu unakula kama upata chai. Unafarijika. Sasa ina maana kwamba lazima swala hili niongee na nani? Na mke wangu ndio mwenzangu hapa ndani. Kuna hiki na hiki na hiki kusudi tupate jibu la pamoja, ili hicho nikiulizwa tu nalimwaga pale pale. Lakini swahiba, wewe masikio yako kama antena, umeyapata wapi haya maneno? Kichochoro gani ulichokana wewe mpaka ukasikia habari nzito namna hii?
Unajua mimi nilikuwa napita nikasikia haya maneno, afu mlango wa chumbani ulikuwa uko wazi, kwa hiyo mimi nikajibanza kidogo namna hii, unaona, nilipojibanza nikacheki pembeni kushoto na kulia, hakuna mtu, nikaona hakuna mtu. Basi mimi nikatulia tuli kwenye ule mlango, nikabana, nikasikiliza mwanzo mpaka mwisho.
Wacha wewe.
Nikaondoka, nikaona ngoja nije nikwambie sasa.
Wewe kiboko wewe.
Ala,
Eh bwana, umenimegea maneno mazito. Ndio kuna kitu usiyatawanye. Ukitawanya kuna watu wana roho mbaya, watakuja mtia nino jicho mwanangu au dege.
mimi mtu mzima na akili yangu siwezi kufanya kitu kama hicho.
Wewe nenda.
Baada ya hayo yote tuliingia nadhiri, na ndiyo maana tunatakiwa tuilipe nadhiri hiyo. Mume wangu, siku zote Mungu ana makusudio.
Naam.
Tajiri anazaa mtoto wa kawaida na maskini anazaa mtoto mzuri, na huu ndio mlango wa mafanikio kwa maskini.
Maana wako sio dakta. Maana ni hivi, pale tajiri atakapomwona mtoto maskini yuko bomba mzuri, lazima atake kuja kuoa. Akishaoa tayari kishajiunga na sisi, hapo tulichokitaka tutakipata.
Sasa basi, ongea na yule mtu vizuri, atujengee walau hata kibanda cha kukaa. Si unajua tunakaa kwenye nyumba ya familia,
Nyumba ya familia hii.
kisha na kesho kutwa yatakuja kwa mabaya.
Kwanza hata kutaka kujenga ni kwamba pesa hatuna kujenga nyumba hii. Halafu nyumba yenyewe sasa hivi kukaa sasa kama jahazi limekwenda limegonga mwamba, linazama, nimeshapita.
Ishe hii saa yoyote na wakati wowote waondoka, na kitu chochote cha familia sio mtu atuangalia sisi tujenge, halafu kwanza tuna uwezo
Uwezo hatuna, lakini kwa hapa sasa hivi uwezo umepatikana.
kazi kwako. Sasa wewe ujitahidi kumtia maneno yule mtu.
Na yule hawezi kuchomoa kwa hili kwa sababu gani? Kama ni gololi imeingia kwenye kidu. No. Nauma.
Najua unaumwa.
Sasa hivi usiku au mchana?
Ni asubuhi. Mume wangu ni asubuhi.
Mbona naona nyota?
Hapana, ni jua. Sio nyota mume wangu, ni jua hili.
Sababu
Hapana mume wangu.
mke wangu, kumbuka kidogo. Kumbuka ahadi tulizo Pekana na wale jamaa.
Ehe.
Wewe huna nguzo hivi sasa hivi. Mimi nikifa huna nguzo.
Ni kweli mume wangu, lakini usiseme hivyo.
Sasa naogopa wale watu wasije wakageukia wakufanya kitu mbaya. Timiza ahadi.
Mume wangu. Mume wangu. Ah, mume wangu. Ningekuhudumiaje mwanangu? Ningekuhudumiaje mama?
Naweza kumuona huyo mtu?
Bado mapema sana. Wakati ukifika watajua kila kitu. Unaweza kwenda endelea na shughuli zako.
Fanya hivyo Zai.
Siwezi kuishi bila wewe.
Wanawake siku zote tumeumbwa kuona hatari na wanaume wameumbwa kuona mbali. Mimi hatari niliona muda mrefu sana kabla ya
Niambie.
Safi.
Mbona leo umechelewa?
Si unajua tena mamangu alivyo na shida. Nilikuwa namsugazuga ndo nipate kuondoka.
Haya, nakusikiliza. Nini?
Raki,
Niambie tu.
lakini kuna tatizo. Pale nyumbani amejitokeza mtu anataka kumuoa.